Yes, wametumia kigezo kizuri sana kwenye utetezi kwa maana ya kutafuta ile average age ya timu kwa maana kwamba wameondoa over 30s wengi, Saido, Chama, Boko ambao tayari wengi sasa hivi wameshaagwa ni over 30s, si ndivyo? Ni fact nzuri kwa wakati ujao, lakini sasa hivi Simba bado wale walikuwa na nguvu. Kwa hiyo mi bado ningeendelea kuwaacha niwaletea washindani bora zaidi watakaoweka benchi mpaka wakimbia wao wenyewe. Umeona? Kwa hiyo naamini kwenye recruitment kila mtu ana namna yake ya kufanya recruitment, sija disrespect namna ya Simba kufanya recruitment.
Unachokizungumzia pengine kama nakiona ndani ya klabu ya Real Madrid.
Of course, kumuondoa mtu kwenye nafasi yake usimuondoe kwa sababu za kimkataba. Fact ya average age naielewa, lakini sio kwa kushtukiza mpaka uone mtu anaanza kuunderperform kabisa.
Modric anakaa nje lakini anachokifanya Tchouameni yeye mwenyewe anapiga makofi.
Umeona? Sasa ndo mletee mshindani kama huyo. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona kwa upande wa Simba, sitaki kusema wamekosea kwenye kufanya recruitment, lakini naamini namna yao ya recruitment ilitofautiana na namna mimi ninavyofikiri. Pengine ya kwao inaweza kawa bora zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu ili muda uje uamue. Pengine muda unaweza kaja ukasema namna yako ya recruitment haikuwa sahihi au ya Simba ilikuwa sahihi. Kwa hiyo naamini wao pia wana namna yao ya kufanya analysis ya kuanalyze situation kwamba kwa nyakati hii kitu gani kinahitajika, kwa nyakati hii kitu gani hakihitajiki. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa sababu tunaona aina ya usajili wanaofanya ni top performers huko wanakotoka.
Sistinho, wewe ni mtaalamu ambaye unafuatilia mpira na unausoma hasa. Moja kati ya kitu ambacho nafurahika nikifuatilia website katika PM TV. Pengine nipate kufahamu kuna maswali na mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii. Simba wanasajili kwa kigezo cha nani? Kocha bado hajasajiliwa, wakaona isiwe tabu, jana walitambulisha coach. Pengine sajili zilizofanywa kabla coach hajafika, unahisi ni vitu gani vilizingatiwa, ama kuna jarida lolote ambalo liliandikwa na Pep Guardiola ambaye alichukua mikoba ya Benchikha?
Nadhani ni report, seasonal report, ile report ya msimu uliopita, kwa sababu kila kocha anavyomaliza msimu, moja kati ya jukumu lake ni kuandika ripoti ya msimu. Mapungufu yake yalikuwa wapi? Mapungufu ya kimsimu yalikuwa wapi? Nafikiri kinachowa guide Simba sasa hivi kwenye usajili, nadhani hivyo kwamba ni ripoti ya msimu ya kocha aliyepita. Kwa nini wanafanya usajili bila kabla ya kocha mpya kufika? Mimi nipo kwenye ule upande wa Simba wa wale wanaoamini kwamba timu za sasa hivi kwenye mpira wa sasa hivi kuna kitengo kinaitwa kitengo cha ufundi, kwa maana ya kiwe kinaongozwa na technical director. Kwa sababu ukishakuwa na technical director, yeye ndo mtu ambaye anachora ramani, yeye ndo mtu anaitengeneza ile blueprint nzima. Kwa mfano kama kwenye majengo tungesema yeye ndo kama architect, ana design majengo, ana design ramani, afu anakuja kuangalia kwenye ramani, hapa pakae msingi, hapa pakae lenta, hapa sijui pakae nini, si ndivyo? Sasa technical director ndo alitakiwa achore ile ramani nzima ya Simba, blueprint ya Simba.
Mpira umebadilika kwa
Yes, duniani kote huko sasa hivi mpira umebadilika, timu zinaongozwa na technical director. Technical director atachora ile kama falsafa ya timu, falsafa ya timu huko itakuwa na style ya timu, identity ya timu, mbinu za timu na hizo mbinu za timu zina determine sasa kocha gani aje, mchezaji gani aje, mtumishi gani wa benchi la ufundi aje, mtu gani wa nutrition aje, analyst wa aina gani aje. Kwa hiyo kwa sababu Simba sasa hivi haina technical director, naamini watakuwa wanafanya usajili kwa kutumia ripoti ya msimu uliopita ya kocha aliyepita, si ndivyo? Lakini wamefanya bila kocha huyu mpya kuwepo. Kwa hiyo naamini wanachokizingatia zaidi ni ripoti ya msimu uliopita. Lakini tumeona pia wamefanya usajili wa makocha, si ndivyo? Ina maana makocha waliowachagua wao wameanalyze kulingana na aina ya wachezaji ambao tunao wengi na hao wapya tutakao wasajili, huyu ndo kocha ambaye ataendana nao, huyu ndo ili ndo benchi la ufundi ambalo ataendana nalo. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho wanakizingatia sana kwa sasa ni ripoti ya msimu uliopita. Sidhani kama kuna kitu kinawaguide. Hawana philosophy Simba, hawana blueprint, hawana ile shelf ambayo inaonyesha. Nikisema shelf na maanisha ile ramani ambayo imechorwa na technical director ambayo inaonyesha hapa aje akae nani, hapa aje akae nani, hapa aje akae nani. Yes, hakuna kitu ambacho kinaajiri Simba kwa sasa hivi, wanaangalia tu tunaendana vipi.
Hadi hivi sasa Simba eneo ambalo wamezingatia kusajili wachezaji wengi ni eneo la attacking midfielder na striker kwa ujumla. Hadi hivi sasa tunavyozungumza takriban wachezaji wanne wote wanacheza katika safu ya ushambuliaji. Wachezaji ambao wameondoka katika safu ya ushambuliaji ni John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Shabani Idi Chilunda. Wote hawa walikuwa katika klabu ya Simba lakini hivi sasa hawapo. Pengine unahisi replacement za hawa wachezaji hasa ukizingatia maeneo muhimu ya Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza imezingatiwa ukiangalia na sajili ambazo zimefanywa, ama bado tuweze kuwapa muda na tuwaone katika macho yetu?
Hicho ulichomaliza nacho ndio kitu cha msingi sana. Muda ndio utaamua, kwa sababu tumeshaona wachezaji wazuri wanaotoka ligi zingine wanakuja hapa wana perform vizuri. Of course Simba wanafanya recruitment, wame recruit out best performers wao. Sisi tunategemea watakao kuwa recruited in waje na wenyewe wa perform at their level best. Amesajiliwa Jean Charles yule Ahoua ambaye ni MVP wa Ivory Coast, si ndivyo? Kutoka Stella Abidjan. Lakini wamesajili Mutale Joshua kutoka Zambia, mmoja kati ya top performers wa Dynamos. Tulimwona hapo kwenye mechi mbili dhidi ya Simba. Amesajiliwa Steven Mukwala, ukichukua ile top 5, nadhani top 3 ya top performers, top scorers kwenye ligi ya Ghana mpaka sasa yeye yumo. Hao wote hizo ni statistics zinakuonyesha ni wachezaji wazuri.
Hizo ni
Yes, hizo ni profiles zinakuambia ni wachezaji wazuri. Pengine kweli ni wazuri, lakini wachezaji wazuri kusajiliwa sehemu moja na kwenda kuadapt sehemu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nitategemea kuona wanakuja kuadapt vipi, na mimi nijidhihirishe kupitia hilo ulilosema kwamba muda ndio utaamua. Sasa kama watafeli au watafaulu, nafikiri itategemeana na issue ya scouting. Kwa nini nimesema issue ya scouting? Mchezaji anaweza kawa kwenye statistics, anaweza kawa ni mchezaji mzuri sana kwenye statistics. Ukiangalia ile log ni top scorer, ni top assister, si ndivyo? Kama huyo Jean Charles Ahoua wanasema ni top performer, top creator, ameassist sijui 9, amefunga sijui goli ngapi, 12, kitu kama hicho. Hizo statistics zinakuonyesha ni mchezaji mzuri. Usisajili kwa statistics. Usisajili kwa ile wanasema clip za YouTube, si ndivyo? Watu wengi sana wanatumia clip, wanaangalia clip, wanasema mchezaji ni mzuri. Lakini mimi siamini kama scouting inafanyika kwa YouTube, scouting inafanyika kwa kuangalia log ya kwenye ligi fulani, nani anaongoza kwa assist, nani anaongoza kwa statistics fulani fulani, si ndivyo? Mimi naamini scouting ni kitu pana sana. Kuna vitu vingi sana vinaangaliwa. Anaweza kuwa best performer lakini uwezo wake kiufundi ukawa uendani na timu yako, si ndivyo? Anaweza kuwa best performer lakini uelewa wake wa mbinu ukawa uendani na aina ya benchi la ufundi ambalo ipo kwenye timu yako, hafit kwenye falsafa ya uchezaji wa timu yenu, hafit kwenye identity, hafit kwenye style yenu ya uchezaji, si ndivyo? Akashindwa kuperform. Tushai kuona top performers wanasajiliwa sehemu moja, wanashindwa kwenda kuadapt sehemu nyingine. Ni kwa sababu hizo mbinu, ufundi. Lakini kitu kingine ni social, anaenda kuinteract vipi na mazingira ambayo anaenda kukutana. Hapo sasa ndio utakutana mfano kama issue ya Chama kwenda Berkane alishindwa kuadapt kwa sababu ya mazingira ya sociolojia.
Kaskazini mwa Afrika.
Yes. Kuna issue sasa humo za kwenye jamii unaishi vipi na jamii sehemu husika, masuala ya vyakula, lugha, una interact vipi na jamii ya sehemu husika, pia inaweza kumfelisha. Lakini kwenye issue za kisaikolojia, mchezaji anaweza akasajiliwa psychologically hajajiandaa na mazingira mapya ya sehemu ambayo anaendea, akashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo naamini scouting inaangalia vitu vingi, na mtu anaye scout anatumia muda mrefu sana. Mtu anaye scout anatakiwa kutumia wiki nyingi sana kumwangalia mchezaji ambaye anamscout. Je, anaendana na sisi kwenye hizo kategoria nne? Mbinu, anaelewa vipi, uwezo wake kiufundi upoje kulingana na sisi, physically ana appearance yake ipoje, lakini pia socially atakuja kuinteract vipi na mazingira yetu, kwa sababu yeye ni mgeni. Psychologically unaona atakuja kufit kwenye mazingira yetu, ana act vipi akiwa kwenye group, anashirikiana vipi na wenzake. Kwa hiyo naamini scouting ni kitu pana zaidi ambacho kinahitaji muda zaidi. Ndio maana unaona scout anaweza katumwa kwenye nchi akaenda kaspend karibia hata miezi miwili kumwangalia mchezaji mmoja au wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu anajidhihirisha vitu vingi. Anatakiwa muangalie mchezaji kwenye several occasions, mechi, uwanja wa mazoezi, lakini pia kuna vitu vinahitaji kwenye jamii, anatakiwa afanye kama upelelezi kwenye jamii, anaishije na wanajamii wenzake, si ndivyo? Ana psychologically yupoje? Ana react vipi kwenye vitu, mfano kama vitu tofauti tofauti, yes, to conflicts zikitokea, vitu kama hivyo.
Tokea conflict.
Kwa hiyo naamini kama umefanya scouting sahihi, ni wachezaji wakifanya scouting sahihi tukalinganisha na zile statistics zao na zile clip zao tunazoziona mtandaoni, watakuja kwa wachezaji wazuri. So far ambao mimi nimemwona na nimemwona mara nyingi ni Joshua Mutale. Performance yake haiwezi kuitilia shaka. Mimi nimemwona kwenye mechi tatu tu, lakini nimesema hapa kuna mchezaji, kwa maana kwamba nimemwona kwenye mechi mbili dhidi ya Simba, ile mechi yeye na Andy Boyeli wanatuadhibu. Lakini kuna mechi nilimwona pia nafikiri yes, na Zambia COSAFA, yes, nilipata full match kuiangalia. Ni mchezaji mzuri sana, one of the best attacking midfielders. Kwa hiyo wamekuwa recruited out Chama, Miquissone, Saido Ntibazonkiza kwa miaka 5 iliyopita Simba, hao ndo top performers kwenye creation, ndo top performers kwenye kufunga, kutengeneza chances na kufunga chances, ndivyo? Hao wanaokuja wanapaswa kuja kutoa kitu kinachofanana na kile, kwa sababu hamna replacement sahihi ya Moja kwa moja, yani hakuna mrithi wa mtu, ila kuna mtu ambaye atakuja na kitu kipya, either ki overperform au ki perform kwenye same level au ki underperform. Kwa hiyo tuwaombee recruitment yao iende vizuri, wa overperform kwa sababu ije kuwa faida kwa timu.
Moja kati ya kitu ambacho kimeidondosha Simba kuelekea katika michuano ya shirikisho barani Afrika ni performance, lakini pia mahesabu makali kuhakikisha wanasalia pengine nafasi ya pili baada ya kinyang'anyiro cha nafasi ya kwanza kwa kigumu dhidi ya mtani wao wa jadi Young Africans. Simba kwa haraka haraka bench, lakini pia uongozi wamefanya tathmini ya kuangalia wanaingiaje katika michuano hiyo ya shirikisho. Last time wanacheza michuano hiyo ya shirikisho walienda robo finali wakatolewa dhidi ya Orlando Pirates kama nitakuwa nina kumbukumbu sahihi, lakini michezo hiyo ama mchezo huo uliishia katika mikwaju ya penalty. Nini wanapaswa kubadilisha Simba katika michuano hiyo mikubwa, lakini pia wakitazama mtani alifika fainali katika michuano hiyo hiyo dhidi ya Usma USM Alger?
Kati ya vitu ambavyo mimi naamini ni kwamba Simba, kama kuna sehemu Simba ina mapungufu ni kuanalyze project yao. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaoamini Simba mara ya mwisho kufanikiwa ni 2018. Sijui kama unaamini hivyo.
2018 ile anacheza na kina Nkana.
Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho Simba kufanikiwa. Baada ya pale Simba hawakuwahi kufanikiwa tena, bali wali maintain performance, same performance.
Ubora.
Wali maintain kuwepo pale. Ku maintain pia ni kazi ngumu, lakini wali maintain.
Kama nakuelewa mada yako.
Ukichukua grafu ya mafanikio ya Simba mfano kwa miaka 10 iliyopita, mwaka ambao grafu ya Simba ilianza kuaccelerate, ilianza kupanda juu kwa haraka sana ni baada ya kumfunga Nkana.
Ndio.
So pale ndo ili accelerate, ndo kwa mara ya kwanza walifika robo finali baada ya miaka mingi nyuma.
Ile kwa makundi.
Walifika hatua ya makundi na baadaye pia wakatoboa hadi robo finali, si ndivyo? Ina maana ile grafu yao
Tunacheza na TP Englebert Mazembe.
pale ndo ilipanda. Baada ya pale miaka mingine yote mpaka sasa wamekuwa ikiishia robo finali, si ndivyo? Ina maana walikuwa tu kwenye steady performance, hawajawahi kushuka. Na pia ninakataa wale ambao wanasema Simba imeshuka performance kwenye hii misimu mitatu Yanga walivyochukua ubingwa. Simba hajawahi kushuka performance.
Kwa vigezo vipi?
Kigezo kimojawapo ni mashindano ya kimataifa, kwamba kwenye mashindano ya kimataifa Simba wali maintain kuwepo pale, lakini kwenye mashindano ya ndani tunaona Simba wamefeli kwa sababu hao wengine wame overperform. Kwa hiyo Simba kama kuna kitu Simba wamepungukiwa kwenye hii miaka ambayo tunaona Simba wamepungukiwa, basi ni kushindwa kuanalyze kwa nini kila msimu tunaishia hapa. Wameshindwa kufanya tathmini, kufanya upembuzi yakinifu kwamba hapa tunatakiwa tufanye recruitment za aina hii ili sasa tuweze kufika nusu finali na finali na kuchukua kombe, si ndivyo? Ili grafu yetu iendelee kusimama, isiwe stationary au isianza kufanya deceleration. Tunapaswa kufanya recruitment hizi, yani kuanalyze ile project kwa ujumla. Nafikiri hapo ndo sehemu ambao wamekwama. Kuishia robo finali kwa miaka 5 mfululizo, ina maana umeshindwa kuanalyze ile project yako. Kwa nini kila mwaka inaishia robo finali? Kwa hiyo sasa hivi umeamini kwamba ile fact yangu ninayosema mara ya mwisho Simba kufanikiwa ni 2018.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo naamini kwamba ili sasa watoke hapa, ndio msingi wa swali lako.
Ndio.
Ili sasa watoke hapa wapande juu, wa analyze kwenye hii miaka 5 ambayo tumekuwa tukiishi, miaka 6 sijui tumekuwa tukiishia robo finali za Champions League mara nyingi na mara moja shirikisho. Ili tutoke sasa kwenye hii stationary, kwenye hii maintenance ya robo finali, tuende nusu finali na finali na kuchukua kombe. Inabidi sasa hapa tusajili kwa staili hii, si ndivyo? Tutambulishe wachezaji wa namna hii, tulete benchi la ufundi la aina hii. Umeona sasa? Wakisha analyze hapo, hasa hapo ndo wanaweza kwenda juu. Lakini bila kuanalyze vizuri msimu ujao wanaweza wasifike tena hiyo hatua. Kwa hiyo naamini wanapaswa kufanya upembuzi yakinifu, tathmini deep, analysis, deep analysis, yes.
Wa dig deep.
Wanapaswa kuanalyze vizuri kwamba vitu gani sisi vimetukwamisha tusifike nusu finali kwenye miaka 5 yote mfululizo. Wakianalyze hivyo vizuri watafanikiwa. Na mimi kwa analysis yangu nafikiri vitu ni sio vingi sana. Ni kwa nini tunaishia robo finali? Ni kuna vipaji sasa vipya vinahitajika vya wenyewe kuwatoa hapo kuwapeleka sehemu nyingine. Kuna benchi la ufundi jipya linahitajika, kuna uwekezaji mzuri mpya unahitajika wa nje na ndani ya uwanja. Nikisema nje ya uwanja namaanisha leta professionals wazuri zaidi. Mimi siamini kama yule analyst ambaye alikuwepo Simba kwenye miaka hii ya karibuni, ni sidhani kama ni analyst mzuri. Kwa sababu Simba ilikuwa na same problems kwa miaka kadhaa, si ndivyo? Hali haitatuliwi. Kwa hiyo naamini wanahitaji watu wapya, wanahitaji teknolojia mpya. Wenzetu sasa hivi wamekuwa advanced sana kwenye teknolojia ku analyze vitu, si ndivyo? Wafanye analysis kwa kutumia teknolojia mpya, lakini watu wapya ambao ni true professionals, lakini pia waajiri watu wazuri sana. Kwa hiyo naamini hiyo ni sehemu mojawapo nzuri.
Pengine wanaweza wakatoboa sasa grafu yao ikaendelea kufanya acceleration.
Pengine anaamini grafu yao inaweza ikawa bora endapo atafanya tathmini ambayo ameioanisha hapa Sistinho Martin. Mimi namuita Pundit by Professional, ni mmoja ya mtaalamu ambaye kichwa chake kina madini mengi kweli kweli. Kabla sijaondoka nimpe challenge alafu tuagane hivyo, lazima tuagane kisoka soka kwa sababu tumekuja kuzungumzia soka. Uko tayari kwa challenge mzee?
Over to you.
Au sio?
Mm.
Umesema umehamia timu ya Spain, is it?
Yes.
Nataka uniambie kapteni nahodha wa Spain Alvaro Morata anavaa jezi namba ngapi mgongoni?
Namba 7. Simple.
Umetisha hii hapa.
Leta nyingine, leta nyingine.
Jengine inshallah nitakutafuta nikutafutie jengine gumu. Kwa fresh.
Leta maswali marahisi bwana.
Bana, wale ambao wanafuatilia mpira basi challenge zangu mara nyingi sana nakuwa nazijibu easy like that. Hii ni Simba Fans TV, Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name. Enjoy the game. Nilikuwa na Sistinho hapa nyuma ya kamera ni Shebi Digital. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Hivi ndivyo ambavyo tumerudi. Tukuhakikishie tu tutakuwa na kazi bora kabisa. Fuatilia interview, mahojiano na watu mbalimbali mbali. Lakini nikwambie Jumatatu tuna interview moja nzuri sana. Tutakufahamu ni nani? Kaa nasi. Kwa heri.